Waandishi wa habari, watazamaji wote Tanzania nzima na mataifa ya jirani, karibuni sana. Hii kitu inaitwa BUKUAMILIONI. Inapotajwa milioni lazima ushtue kidogo jamani, lazima ushtue kidogo. Ukisema bukua, waandishi mnasema milioni. Bukua
Milioni.
Yaani kwa hii ndio sehemu pekee ambayo itatupa mfano wa kuiheshimu pesa, kuipa thamani kila pesa. Shilingi 1000 kwa maisha yetu au kwa matumizi yetu, unaweza ukaicount kama ni pesa ndogo sana, au tunaicount kama ni pesa ndogo. Unajua kuna imefika wakati sio hela ya kuhesabu, lakini believe or not, shilingi 1000 inaweza kubadilisha maisha yako. Nianze kwa kusema niwashukuru wananchi wote kwa kunisupport, waandishi wa habari pia. Tangu nimeanza muziki, tangu niko under record label, lakini kwa uwezo wenu, kwa support yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila siku nimekuwa nikikua, ikafika wakati nikawa na record label kubwa ambayo kila mtu sasa anaitazama, anaisikia na kuitazama. Lakini pia siku zote nimekuwa very supportive, nimesapotiwa sana na watu wa mtaani. Nimekuwa nikisema kwamba okay, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kama atanipa fursa aidha riziki au kufahamiana na watu au kwa namna yote ile, nitatengeneza kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitanisaidia kurudisha at least hata robo ya fadhila, kwa sababu siwezi kurudisha hata nusu, kwa sababu watu wote ambao mnanitazama sasa mmekuwa mkinisupport sana. Kwa hiyo so far naweza nikasema ilikuwa ndoto ya siku nyingi, lakini finally kama unavyoona Mwenyezi Mungu ametufanikisha. Tumepata hii kitu inaitwa BUKUAMILIONI. Ni platform ambayo kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako au ikaongeza value moja ama nyingine katika maisha yako. Bettings ni nyingi sana Tanzania, na kwa support yenu mmenifanya Harmonize nikawa msanii ambaye anatazamwa na mambo ya mipira au games. Betting ni kitu ambacho I've been doing since. Kwa hiyo nishapokea offers nyingi sana kuwa brand ambassador, kuwa balozi, bwana sisi na betting yetu tunaomba uje tupostie, lakini nimeendelea kuanza siku nyingi nikifanyika kwa sababu cha kwanza nilikuwa nataka nijue kwamba okay, watu wanaofanya betting wananufaika nini. Lakini cha pili nilikuwa nataka nijue serikali inanufaika kitu gani. Cha tatu nilikuwa nataka nijue wale wanaocheza, yaani licha tu ya kushinda, okay, tufanye mtu amecheza lakini hana bahati hajashinda, ananufaika kitu gani? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba wanaoanzisha bettings, of course owner betting of course wanapata, lakini pia serikali yetu iko macho sana, iko makini sana. Kwa hiyo pia wanapata na faida pia kupitia betting companies, hiyo iko wazi. Lakini wale wanaocheza wakifeli, wale ambao wanaofeli ambao kwa namna moja ama nyingine ni wengi, hawanufaiki chochote. Kwa nikasema okay, siku nitakayokuwa na betting au siku nitakapofikiria kufanya betting, nitengeneza mazingira kwamba okay, betting awe anapata mtu ambaye tuseme serikali inayokusanya kodi ya ushuru pia hiyo inapata, lakini pia hata mtu ambaye atafeli atakosa pia naye anapata. Anapataje? Nataka nitengeneze betting ambayo achilia mbali sports betting, achilia mbali vitu vingine. Nataka nitengeneze betting ambayo hata mimi mwenyewe nikifanya vitu vyangu nikiona vimekaa vizuri, okay, naweza nikaweka risk nikasema okay, ndugu zangu, the only place tunaweza kurudisha ni hapa. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 yako unajaribu bahati, atakayepata anapata, na atakayekosa leo anasubiri kesho. Lakini wale ambao watafeli watanufaika vipi? Asilimia kubwa itakayopatikana kupitia betting itakuwa inaenda kusaidia katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuwawezesha ndugu zangu wa machinga, dereva bodaboda, dereva wa bajaji, mama ntilie, kwa sababu mimi naamini ndio mashabiki zangu wakubwa sana ambao wamenisupport kufika hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tutakuwa tunaenda kuzigusa hizo jamii au kuyagusa hayo makundi, mama ntilie, bodaboda, kuwezeshana na kuona okay, kwa kiasi gani tunaweza tukasonga wote mbele, kushikana mikono wote tukasonga. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni game ambayo iwe umeshinda au haujashinda, still unanufaika.
Na mimi kwangu siichukulii kama ni sehemu ambayo ya kutengeneza riziki au ya kujipatia kipato. Nacho focus nacho ni kuona kwamba okay, nawezaje kushikana na ndugu zangu ambao wako mtaani kwa pamoja tukasonga. Na tumeweka game ambayo ukiachilia mbali kushinda zawadi tofauti tofauti, ukiweka shilingi 10,000 unaweza ukashinda milioni mpaka milioni 10. Lakini pia tumeweka zawadi za kila wiki. Kama nilivyosema, lengo ni kuridhishana sisi wenyewe kwa wenyewe, kama ni kuongeza kukuka. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa motorbike, pikipiki kama unavyoona hapo. Sogea kidogo hivi bodi tuwaone. Kama unavyoona hapa. Na niseme tu kipekee kabisa nishukuru kampuni ya King Lion kwa sababu kama nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kubariki kufahamiana na watu, anaweza kubariki riziki. Kwa hiyo nina mazungumzo mazuri sana, tunafahamiana vizuri sana na wamiliki wa King Lion. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba niwaambia kwamba lengo langu ni hili na kuona nawezaje kuempower jamii yangu au makundi yangu au watu ambao wananisupport huko mimi nilikotoka, machinga, wafanyabiashara ndogo ndogo au vijana wapambanaji mtaani. Sasa wakasema okay, no problem, sisi tutakusupport kwa motorbike. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa pikipiki moja. So kila Friday tutakuwa tunatoa pikipiki moja. Kwa hiyo naangalia ndani ya mwezi tutakuwa na vijana wenzangu ambao watajipatia kazi za kudumu kama endapo watakuwa tuna akili nzuri kujishindia pikipiki and all that. Na pikipiki moja Ijumaa tu ni swala ambalo tunaanza nalo tu, lakini ambalo liko ndani ya uwezo wetu, lakini the more days goes tutaangalia okay, tunafanyaje, the more watu watakapokuwa wanajiengage na kuinvolve, tutakuwa tunaangalia kwamba kama kuna hitaji ya kutoa 2, 3 hata 5, kwa sababu lengo kubwa.